Hey guys, thank you so much for clicking into this video. Thank you for the love, thank you for the support, you guys. I love you, I appreciate all of you. My returning subscribers, I salute you guys. My new subscriber, welcome to the family. Feel free, feel appreciated. Thank you so much guys for everything. Thank you guys for everything. May God bless you. So guys, mimi kuna kitu, mimi nimekuja hapa hivi at least kuongea, tuongee 1 2 3 things. Kuna watu mpaka saa hizi waamini ati Dem wa Facebook alipeanga Oga Obinna zawadi siku yake ya birthday. Yaani mpaka watu mpaka yani hadi saa hivi tunaongea na wewe, mpaka hadi saa hii, mpaka saa hizi yani watu bado waamini hiyo kitu. Sijui watu sijui wanatakanga nini. Tulisema ama inakuanga hivi ama inakuwa Dem wa Facebook na Oga Obinna, you guys mnajua hawa watu ni mafia. Acha niseme tu watu ni mamafia. Dem wa Facebook na Oga Obinna waizi enda place wakose kutake over your place hiyo yenye wameenda. First time you guys mliona kwa ile my ndio sijui my nini 40 ya nani ya MC Jesse. Mliona vile Oga Obinna alihug tu Dem wa Facebook peke yake tu, kumbeba tu peke yake tu kwa show. Wali take over the show. Show yote ilikuwa yao. Hadi my 40 haikuongelewa tena. Ilikuwa walikuwa wanaongelea Dem wa Facebook na Oga Obinna. You guys mliona. Aya, secondly, mkaona Dem wa Facebook venye alienda kwa ile caravan ya nani? Ya Kabugi na hiyo Smile caravan ya Kabugi. Obinna na Dem wa Facebook kale mliona venye Obinna alita Dem wa Facebook hapo, mnaweza kampeleka hapo mpaka hapo mbele. Mliona guys wali take over the show. Hiyo caravan haikuongelewa tena for like, yani caravan haikusikika tena isipokuwa tu mwenye caravan alijua tu mimi nimefanya Smile Caravan bas. Lakini fans walijua tu Dem wa Facebook na Oga Obinna ndio walikuwa wanaongelewa hapo. Au peke yao ndio, yani wali take over the show ya wenyewe. Aya, sikiza guys, usikuje usiseme oh vipi sijui nini, sikiza tu vizuri hii nini, alafu ndio watu tunaelekea wapi. Alafu kama huja subscribe the channel, kindly subscribe the channel tukisonga mbele and give this video a like. So na reason yenye Dem wa Facebook na Oga Obinna nilikuja na kuna video hapa niliwaambia juzi, Dem wa Facebook na Oga Obinna uanga wanaongea. Uanga wanaongea. Wanaongea kabisa. Dem wa Facebook na Obinna hawajawahi kosana. Hiyo kitu mnafaa mkae mkijua. Moja, hawajawahi kosana anywhere, hawajawahi kosana. Kitu ingine, haya watu wanashinda wakiuliza, na mimi nimekuja kujibu wenye wanashinda wakiuliza ati oh mara Dem wa Facebook na Oga Obinna mara walikosananga, mara bibi akupea bibi yake sijui nini zawadi siku ya birthday. Mnakumbuka previous year, last niseme last year, previous year ni last year, the other year. Venye Dem wa Facebook alisurprise Obinna, akambuyia maboxers, akamkatisha makeki, akamfanyia nini. Mliona venye birthday ilikuwa amazing. Mliona nyinyi wenyewe, mliona yenye ilikuwa amazing. Na this time round Obinna alikuwa na show yake. Alikuwa na show yenye ilikuwa inajiita My Mistake. So hakuna venye Oga Obinna angeleta hakuna venye baby angekuja kwa nini, akikuja kwa stage obvious. Pia wange take over My Mistake. Mnaelewa? Since Obinna na Dem wa Facebook they know they understand, wanajua wao ni kina nani, wanajua what they carry, wanajua kitu yenye wako nayo, wanajua wako na nyota ya kucarry people, wanajua how fans venye wanajua vile fans wakiona vitu tunakuwa crazy. Mi hata mimi nikiona mimi nakuwa crazy kabisa. Nakuwa crazy, sitaki kudanganya. Yaani nafurahia kuona pamoja, yani venye wana vibe, venye wana nini, venye wanaongea. Alafu wakiwa pamoja kuna venye wana, yani kuna venye mapenzi yanakuwa fulani, yani you guys mnajua. So wali avoid that one so that hii show iende ikiwa kiyeye, iende ikiwa kishow yake my mistake, my mistake peke yake. Unaelewa guys? Hiyo ndio reason kubwa. Alafu another reason, alafu another thing enye mnasema ati Obinna Dem wa Facebook akupatia Obinna zawadi. Alimpea zawadi. You guys, I think mnakumbuka, I think Obinna alipost kwa nini yake, ama nitaweka hiyo video kwa mwisho. Mwisho wa hii video nitaweka hiyo video, stick around uweke hiyo ndio nitaweka hiyo video kwa mwisho so that you guys uone alafu uelewe. Mnakumbuka Oga Obinna alikuna huyu PA wake Adasa alienda kwa stage na ka box fulani hivi. Hiyo box unajua ilikuwa na nini? Si Obinna anakuwa mtu anapenda perfumes, anapenda hizi msimu si hata kuna siku alisemanga yeye anapendanga perfume sana kuliko kitu yote. Baby anajuanga Demo Facebook anajuanga Obinna anapenda perfume. Alimbuyia perfume, akapea Hadasa akapeleka. Do you know why alipea Hadasa? Sababu hataki ku take over the, hataki kuharibu show, na ni makubaliano yao. Na niliwaambia from the beginning, hao watu wanaongeanga, hao watu wanaelewana, hao watu wako pamoja. Yo, mnataka muambiwe nini? Mwacha kushinda mkiongeongea vitu vingine maana huko hivyo huko kwa barabara huko mnashinda mkiongea mambo mengi sana yenye si poa. Another thing, Hiyo zawadi yenye alipatia Hadasa akapeleka. Kulikuwa na tena kando na hiyo zawadi tena na zawadi nyingine. Kando na hiyo, baby mliona juzi yenye Obinna alikuwa na surprise ma content creators wakienda kumsupport, wakienda kumsurprise sijui nini nini. Unajua nani aliorganize hiyo kitu? Ni Dem wa Facebook ndiye aliorganize hiyo kitu. Si hao ma content creators wajati waamke tuwaende surprise Obinna. Wewe umeona wakimsurprise siku gani? Si miaka yote wamekuwa na Obinna, wamemsurprise. Hii miaka yote hao ma content creators kinanga sijui kinanga na oh tu watu uliona tu watu wameenda hapo kusurprise Obinna siku ya birthday hapo kwa siku yenyewe alikuwa kwa samaki samaki. Nyinyi wote si Obinna, si watu wamekuwa na Obinna hizi miaka yote kwa industry. Wamemsurprise hata siku moja hawajawahi. Kwa nini walimsurprise this time round? Kwa nini walimsurprise? Baby aliorganize, Dem wa Facebook aliorganize kila kitu from one. Aliorganize, wakaenda aliorganize hao watu wakapanga kila kitu hadi zawadi mliona walienda kwa wakatengeneza place hivi penye alienda kakaa kakata makeki nini nini. Baby aliorganize hiyo kila kitu. Aliorganizia baby wake. Watu mwache kushinda mkiongea mambo yenye maana. Mnashinda mkisema oh Dem wa Facebook haku surprise Obinna. Kwa alafu mnashinda mkiulizana kwa nini hakumpost. Hakumpost, walikuwa na avoid maneno mingi. Walikuwa na avoid watu kushinda wakifocus. Alimpost, yo wakutaka kutoa focus yao kwa show, waeke tena focus kwa status. Ati alimuwish. Ndio maana hakumwandikia anything kwa Instagram, kwa Facebook, kwa WhatsApp, wala kwa nini, wala kwa TikTok na kwa X na kwa any platform yenye mnajua wenye wanakuanga na ndio maana Dem wa Facebook hakuandika wala kuwish anything wala hakuongelea story. Mnaelewa, hakuongelea story. Na mara nyingi ukitaka kujua watu wanakuwa pamoja, hebu sikia interview za Dem wa Facebook akiulizwa hata kuhusu, hata saa hizi tu ukisikia hata interview zake za saa hizi tu za hivi hivi karibuni, akiulizwa kuhusu Oga Obinna anasemanga nini? Muulizeni. Yeye kila mtu anasemanga muulizeni. Kwa nini anasemanga muulizeni? Kwa sababu yeye anajua we are together na hataki kuongeongea mambo mingi. Sasa anatakanga Oga Obinna waende wamuulize Oga Obinna yeye mwenyewe. Na Oga Obinna akienda kuuliza unajua hata si obvious atawajibu venye tu unajua venye anakuanga mtu wa kujibu. Atawajibu tu. So you guys stop this nonsense ya kusema semanga oh Dem wa Facebook, oh Dem wa Facebook, oh Dem wa Facebook that, Dem wa Facebook that. Ah ah. Acheni hiyo maneno, ina maana. Acheni hiyo maneno kabisa, ina maana, iwasaidii chochote kwa maisha. Iwasaidii. Naelewa guys? So tu focus na vitu za maana, tuache kushinda tukitafuta ati oh mara kumpea zawadi, oh mara sijui kati kama Dem wa Facebook na Obinna walikosana, hey basi hata mimi na mtu wangu tutakosana. Nyinyi kosaneni kivyenu. Au hajakosana. Wewe kama unataka kukosana mtu wako shauri yako. Dem wa Facebook na Oga Obinna hawajaikosana. Mimi bado nitabaki tu pale pale. Dem wa Facebook na Oga Obinna hawajaikosana. Na kama na tena narudia, kama Dem wa Facebook na Obinna wangekuwa wameikosana, Dem wa Facebook ange manage kwenda kwa ile show. Dem wa Facebook pia Hadasa angeenda pale hivyo kwa hiyo show. Dem wa Facebook angetengeneza ile nini inaitwaje hiyo nini yenye hiyo event alitengenezea Obinna ya Makodri Creators, wakaenda wakamshoot video nini nini. Wa angetengeneza vitu kama hiyo. You guys, you should understand. So many label na mjue. Dem wa Facebook hajaiongelea Obinna mahali popote vibaya. Mnasema ati Dem wa Facebook ana shukurani anatusi Obinna, hajaitusi Obinna, hajaimwongelea vibaya. Koma. Koma wewe mwenye unashinda kusema Dem wa Facebook anaongelea Obinna vibaya, anafanya sijui nini. Hajawahi ongelea Dem wa Facebook vibaya, hajawahi, yani hajawahi, yani Oga Obinna umeelewa guys, Obinna hajaongelea Dem wa Facebook vibaya na Bibi pia hajaongelea Obinna vibaya. So guys, komeni, acheni hizi maneno mnashinda mkitafutana ati oh mara Obinna aliongelea, oh mara Dem wa Facebook ameongelea Obinna, anadharau Obinna, au mara sijui Obinna anadharau Dem wa Facebook. Hizo zote sani za nini? Mnatafutana nazo za kazi gani? Mnashinda mkiuliza zawadi, oh zawadi zawadi zawadi. Wewe uko na mtu wako ulimpea zawadi gani? Unapeanga mtu wako zawadi siku ya birthday. Mnashinda mkisumbua watu hapa hivi. Mwache hivyo, mwache hizi maneno. Hizi maneno si mzuri, mnashinda mkiongea na kuandika andika kila mahali. Hizi maneno si mzuri guys. Mtaacha hizi maneno lini? Mpumzisheni hawa watu, pumzisheni Obinna, pumzisheni Dem wa Facebook, wafanye mambo zingine sasa. Hey, mko too much. Hey. Hadi mtu anashangaa ni nini kwani inaendelea? Mnaongea. Si hata birthday imeisha. Si mfocus na vitu zingine sasa, si birthday ilisha kitambo mwezi tarehe 6 huko. Mpaka saa hii bado mko tu kwa birthday. Ai, tokeni huko bana, tusonge mbele. Jameni. Ah ah. Po. Mimi niliwaambia vizuri Dem wa Facebook na Obinna hawajakosana. Kila kitu yenye inafanyika inakuanga planned. Niliwaambia ndio maana mnaona wanavanga nguo za kufanana wakienda mahali. Mliona kwa hiyo event ya Obinna, Dem wa Facebook walivaa wote ni nguo za Obinna alivaa nguo ya king, huyo akavaa nguo ya queen. Kwa nini walivaa hivyo? Sababu they know what they are doing. They know what they are doing. Utashinda hapo ukikasirika. Oh, mnashinda mkitukana kwa comment section. Mara mnaripotiana ma account zenu. For what reason? Wacheni ufala bana. Let's focus na vitu za maana guys.
Thank you so much for the love. Thank you for the support. If you haven't subscribed to the channel, kindly subscribe. Blessings to you all. Love and appreciate your support. Bye.